Rais William Ruto na mkewe Rachel Ruto wamewatakia Wakenya kudumisha utamaduni wa umoja. Katika video ya ujumbe wa mwaka 2024, familia ya rais iliwatakia wananchi Krismasi njema na mwaka mpya wenye fanaka, wakiwatakia Wakenya kuwa wakarimu wakati wa sherehe hizi.
Katika mwaka wake wa pili kusherehekea Krismasi na Wakenya kama rais, Rais William Ruto pamoja na mkewe Rachel Ruto walisisitiza umuhimu ya Wakenya kudumisha utamaduni wa umoja, ushirikiano na upendo kati yao.
This Christmas, let us remember that together we are always unstoppable. Let our actions affirm the power of unity, solidarity, and compassion. Do not hesitate to perform acts of friendship and kindness. Experience the miracle of giving by giving. Together, we will do great deeds for our nation and warm every Kenyan heart.
This is a season of gratitude, love, and giving. Let us rediscover the power of selfless love in the spirit of this festive season. May it continue to inspire us as we raise our families, serve our communities, and build our nation.
Ruto katika hotuba yake alianza kwa kutambua juhudi ya Wakenya, akisisitiza kwamba bidii, ustahimili na kujitolea kwa mamilioni ya Wakenya ndio kiini na nguzo kubwa ya maendeleo na mafanikio ya taifa.
This Christmas, I invite you to go with me on a brief journey to honor millions of men and women whose service is defining our collective national transformation endeavors, significantly contributing to nation building. Because of their hard work, determination, and dedication, there is evidence before us that the work of building a stronger, more united, secure, and prosperous Kenya is underway.
Katika video iliyorekodiwa ambayo pia kwa kiwango ilionyesha na kusifia mafanikio ya serikali yake, Ruto aliendelea kusifia na kusukuma mpango wake wa ujenzi wa makazi nafuu pamoja na lengo la kupanda miti milioni 15 kufikia mwaka wa 2032, akisema kuwa ni njia muhimu ya kuboresha mazingira na ukuaji wa uchumi.
Every brick you lay takes our country forward towards a future of dignity, security, and inclusive growth. In constructing these homes, we are building lasting hope for Kenyan families. Planting trees is an act of hope. We do this to remind ourselves that our action can make a difference for us and for future generations. Trees protect our rivers and water catchment areas, combat climate change, and beautify our land. Our tree planting program is our collective expression of hope for a Kenya that is beautiful and bountiful now and for years to come.
Rachel Ruto kwa upande wake alisisitiza umuhimu wa lishe shuleni na kuahidi kuwa ukosefu wa lishe haitakuwa tishio kwa elimu ya wanafunzi, huku akitaja umuhimu wa upanzi wa vyakula asili na ulezi wa watoto kwa upendo.
Kenya's future is in the classroom. Having been a teacher, I understand how difficult it is to teach a hungry child. Our mission is to make sure hunger doesn't get in the way of our children's education. A plate of food is power in a child's hands.
Rais pia alitambua wafanyakazi wa afya kama walinzi wa ustawi wa taifa, akisisitiza kwamba juhudi zao ni muhimu katika kujenga taifa lenye afya bora na kuhakikisha mustakabali nzuri kwa wote.
Our health workers are guardians of our well-being, using their knowledge, skills, and compassion to ensure every Kenyan has access to care. Your work is the foundation of a healthier nation and a healthier future.
Wakati huu wa Krismasi, Wakenya wanashauriwa kuwa waangalifu barabarani na kuimarisha usalama wao msimu huu. Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.
To each one of you and your families, Merry Christmas
and a happy, prosperous New Year 2025.